Kampuni iliyopata kazi hizi, nimeshasema toka mwanzo na nimeongea hadi Kisukuma kwamba mmalize kazi hii kwa muda ambao umepangwa. We are not going to extend. You have signed the contract already, so we won't extend the contract period. Ensure that it is completed within the signed duration. Hii ninaomba isikike. Ninawaelekeza wakandarasi hawa wamalize mkataba huu, ujenzi wa barabara hizi kama ilivyosainiwa kwenye mkataba. Muombe mtaalamu mshauri na yeye ahakikishe mikataba hii inasimamiwa kikamilifu. Wewe mshauri ndiye unasimama mbele ya mkurugenzi, mkurugenzi ndiye aliyekupa kazi hii. Kwa hiyo hakikisha unawasimamia vizuri kampuni ya CCE kwa kushirikiana na ndugu zetu wa TARURA na ofisi yangu ya TAMISEMI kupitia idara yetu ya miundombinu kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika kwa wakati, lakini kwa quality inayotakiwa. Ndugu zangu, leo hii ni siku kubwa ya furaha ambapo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kama jina lake linavyosema Suluhu, amekuja kuleta suluhu ya tatizo ambalo tumekuwa nalo muda mrefu. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Tumekuwa na changamoto hii ya barabara. Mkataba wa kwanza ulisainiwa hapa, lakini kazi haikwenda vizuri. Tunashuhudia utiaji wa saini wa mradi huu mkubwa wa zaidi ya bilioni 25 ambayo Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ameridhia fedha hizi zitumike kama alivyoahidi wakati alivyopita hapa Kahama wakati wa kampeni. Hivyo tunamshukuru sana na tunamuahidi kwamba mimi ofisi ninayoisimamia, ofisi ya Waziri Mkuu inayoshughulikia tawala za mikoa na serikali za mitaa, tutasimamia kwa ukaribu kabisa utekelezaji wa mradi huu.
Hapa ambako tuna jambo letu leo, Mheshimiwa Waziri, Halmashauri ya Manispaa ya Kahama, utekelezaji huu umegawanywa katika makundi mawili. Pakeji ya kwanza ni ujenzi wa barabara za kati ya mji, yani kwa kilomita 12.3, barabara za eneo la viwandani, eneo la Zongomela kilomita 3, na ujenzi wa mifereji ya maji ya mvua kwa maeneo ya Chelsea, ya Zungu, Shunu, Magobeko. Awamu ya pili ni ujenzi wa kituo cha mabasi Mbulu, ujenzi wa soko la Sango na ujenzi wa stendi ndogo na soko eneo la viwanda ya Zongomela.
Mkandarasi aliyepatikana sasa, Mheshimiwa Waziri, anaitwa China Civil Engineering Construction Company kutoka China, na anakwenda kutekeleza mkataba huu kwa gharama ya shilingi za Tanzania bilioni 25 milioni 685 933,159.71 bila VAT. Mkataba huu unakwenda kutekelezwa kwa muda wa miezi 8 kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 mpaka tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2027.